Manyuzi, yani hapa kazi tunayo. Kazi tunayo kwa kweli. Kama huyu Nondo kuku tunashindwa kumsaidia, tutaweza kumsaidia mtu moto huyu ngedere?
Mnibakishie supu jamani, nimechelewa.
Umechelewa kwa bibi yako. Mwanaume mtelezo wewe kiasi cha kuzidi mlenda. Unaona ardhi ilivyotapakaa uchafu hii? Takataka zilizotokea hapa za kinyangindo umeziona? Halafu nakwambia eti nimechelewa supu, supu ya nyoko. Mmetuingiza kwenye matatizo nyie bungubungu. Halafu we mwanaume tegemezi la pili kutoka mtu moto ni wewe. Halafu unatukimbia hapa, unatuacha sisi wanawake tupu. Ulitegemea nini? Tunakuuliza, ulitegemea nini? Maandazi mkubwa wewe, Firauni mkubwa kichwa boga wewe, kunguru mwenye utapia mlo, pumbavu.
Punguza makasiriko Bimlole, mpaka sasa hivi mimi bado sijaelewa ni kitu gani kinaendelea, maana ninachokiona ni tofauti na nilichokitegemea. Nimetegemea hapa kwamba nitaikuta supu ya moto ya bwana Kondoo Manyoya Athumani Makofi, lakini ninachokiona ni tofauti kabisa. Naona kuna ngedere pale na hapa tena naona tena kuna kuku. Hawa kuku na ngedere wametoka wapi?
Unauliza utumbo gani we bungubungu? Mbwabwajo kiasi gani unaozungumza hapa mbele yetu? Hutuoni tumebaki wanawake tupu hapa? Heti nakuuliza, hutuoni tumebaki wanawake tupu? Karaba, naomba umjibu wewe. Nikizungumza mimi hapa nitaonekana nina mdomo mchafu na domo langu kubwa hili kama uchochoro wa buza. Mjibu wewe, huyu ni pumbavu sana, katukimbia. Mwanaume unakimbia vita hivyo, unajitaka ama ujitaki? Unajua ni lembala ngapi hili nalitia kichwani? Nilikuwa na upara hapa, umechelewa kidogo tu ungekuta upara wangu unawaka moto.
Mnajua mnanichekesha sana kwa sababu mimi naona nyie ndo mnabwabwaja. Toka nije hapa hakuna jambo la maana mlilolizungumza. Mnaongea utopolo utopolo tupu. Mimi nimewauliza hawa ni wakina nani? Naona kuna ngedere hapa, kuna kuku. Nimewauliza kwa namna ya utulivu kabisa, hawa ni wakina nani? Nijibuni kwanza hilo swali.
Bungubungu, nilikuwa na kuheshimu sana mkuu wangu, lakini kuanzia sasa na kuona kama kipele mnyegezo tu. Yaani kweli unatoa sauti ya tabasamu, unacheka mbele ya majonzi na msiba mkubwa uliotukuta. Kweli wewe ni maandazi, mkuu maandazi. Haiwezekani ucheke mbele yetu. Huoni sura zetu zimejaa machozi? Hao unaowaona hapo mbele, huyo ngedere ni mtu moto na huyo kuku ni Nondo.
Ha, yala we, huu ni udhalilishaji mkubwa. Ukiachilia mbali udhalilishaji wa mtu mmoja mmoja, mtu moto kadhalilishwa, Nondo kadhalilishwa, lakini pia huu ni udhalilishaji wa ujumla. Wachawi wote tumedhalilishwa. Haiwezekani watu wetu wa nguvu, mtu moto na Nondo, wageuzwe katika hali hii ya kudhalilisha hivi. Ah, hili swala haliwezekani. Bibi Kachala, nifunge kibwebwe niende hekaluni nikawawashie moto hawa mabwana.
Acha unafiki bungubungu, endelea kucheka. Wewe umekuja hapa unacheka kwa furaha. Mwanaume umechelewa vitani, halafu unakuja hapa unachekacheka. Sasa una tofauti gani na Mwajuma Nyadundo? Wewe ni Mwajuma Nyadundo tu, huna lolote. Heti nifunge kibwebwe niende nikawawashie moto huko hekaluni. Hekalu la nyoko. Ungewahi hapa ili uonyeshwe cha mtemakuni. Mimi siwezi kukufunga kibwebwe. Manyuzi wewe, mafuta mkalia dole. Nenda hivyo hivyo kichwa kichwa kwenye kambi ya hekalu la makofi ili waende wakakukamue nyunga wenzako.
Kwenda hekaluni kichwa kichwa kujipendekeza huko. Huko ni kujipendekeza. Nimeenda huko nimekutana na vitu vizito, ndio maana nimechelewa kwenye hii shughuli. Yaani nimekutana na mtu mmoja anaitwa Kitundu. Ah, yule bwana, licha ya kwamba yule ni bwanyenye kwenye hekalu la makofi, ila bwana yule hana akili timamu. Anapiga makofi kama ana mawe kwenye mikono.
Lakini mimi sio Mwajuma Nyadundo. Hizo ni dharau sasa Bikachala. Haiwezekani uniite mimi Mwajuma Nyadundo. Mimi ni mkubwa wenu hapa na ndiyo mwanaume wa pekee niliyobaki. Yuko wapi mme wako mzee Mdoe? Yuko wapi? Naye kakimbia, si ndio? Mme wako wewe ndiye aliyekimbia vita, si mimi bungubungu. Nimecheleweshwa tu hapa.
Yaani mimi ndo mnanichanganya kabisa, maana naona haya marumbano hayana mwisho na hayana faida yoyote kwenye maisha yangu. Karaba, wewe ndo ulinialika kwenye huu mwaliko wa Kinyang'indo, na nilikwambia kitu kwamba nikipata matatizo utayabeba. Naomba uniambie, unanisaidiaje mtoto wangu arudi katika hali yake ya kawaida, nirudi nikafanye shughuli zangu. Sasa mimi nitakusaidia nini Bimlole, wakati wote ni wa kike, na isitoshe mimi ni mtoto kwako, sijui chochote. Hapa cha msingi tujadili kwa pamoja, tufanye nini ili kuwasaidia hawa watu, na sio Nondo tu peke yake, hata huyu mtu moto ni jukumu letu kumsaidia.
Jukumu la kuwasaidia hawa mabwana niachieni mimi. Nitazunguka kila kona ya kijiji nihakikishe nampata mtu atakayewasaidia hawa mabwana.
Ni nani mwenye uwezo wa kuwasaidia hawa watu hapa kijijini zaidi ya Athumani Makofi peke yake? Ngoja tuone atamleta nani hapa. Kuna mtu anasikika anakuja. Ni nani tena huyo? Yala we, asije akawa Athumani Makofi. Alinambia nimpeleke mzimu wake hekaluni, sijampeleka. Nakuja kukamuliwa nyunga Bikachala mimi. Manyuzi, kumbe sio Athumani Makofi. Wewe ni nani?
Tulia Bikachala mke wangu, mimi mme wako mzee Mdoe.
Mume wangu mzee Mdoe? Hivyo mwanaume, mbona unakuwa bwabwa kiasi hicho? Umekimbia vita kweupe hapa, umetuacha sisi wanawake, halafu unarudi hapa umevaa vinyago. Unajua hapa tupo kwenye maonyesho? Na kuuliza, tupo kwenye maonyesho?
Tulia mke wangu, hivi sio vinyago. Nilienda kuchukua kombati, sasa nimerudi rasmi na wafata huko huko hekaluni nikawaonyeshe cha mtemakuni. Athumani baba, sisi ndo tulikuwa tunaanza kuandika ulisi. Tumeambiwa kwamba wewe umeliwa supu, na hivyo mimi ndiye ambaye nilikuwa najiapisha hapa kuwa mkuu wa hiki kilinge rasmi, maana Shemtoi ni kipochi manyoya hapa ninavyokwambia amekimbia kambi. Yaani katishwa tu na bungubungu kwamba kuna mtu analiwa supu, naenda kuwaita wengine waje wawachukue, kakimbia. Sasa mimi na upara wangu Nyang'indo ndiye niliyekuwa naapishwa kuwa mkuu wa hii kambi, na mademu wote wananikubali sasa hivi.
Lana sumaka, muda wako ni bado kitundu, huwezi ukanirithimie wakati bado sijafa. Lini umesikia Nyang'indo katili Athumani Makofi aliwa supu? Mie siwezi kuliwa supu, bado nipo skangaga fulu mzuka.
Kibwengo.
Halala, ni nani weye waja hapa hekaluni? Kambi yavamiwa na zimamoto. Huyu si zimamoto huyu. Hizi kombati mie sizielewi. Wewe ni nani waja hapa?
Nimefurahi sana kukuona bwana mdogo Athumani Makofi. Nimekuja kukichafua hii kambi leo, inawaka moto. Nimejipanga kiume. Kwanza kabla ya yote, kula chuma hiyo.
Allah Allah Allah.